Ahlan wa sahlan na marhaba bik mtazamaji wa Star TV, ni matumaini yangu bukheri wa afya, lakini kama afya yako imeyumba, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kupe ahueni na kusalimu na kukaribisha katika taarifa ya habari usiku wa hii leo. Miongoni mwa habari tulizonazo siku huu ni pamoja na tume mpya ya vyuo vikuu nchini TCU yatakiwa kusimamia kikamilifu ubora wa elimu inayotolewa ili kuzalisha wahitimu wenye ujuzi. Mtazamaji, kwa hayo na mengine mengi, na kusihi ungane nami hadi tamati. Kwanza ni muhtasari wake. Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu yatoa miezi 24 kwa Tanzania kurekebisha upungufu uliopo kwenye baadhi ya vifungu vya katiba yake na ile ya Zanzibar. Kwa habari za biashara na uchumi, uongozi mkoani Mara wasema utaendelea kushirikiana na chemba wafanyabiashara wanawake TWCC ili iweze kufikia malengo ya kukuza mitaji na kujikwamua kiuchumi. Katika habari za kimataifa, Rais Donald Trump awataka wanadiplomasia wa Irani na walinzi wa mapinduzi ya Iran kuweka silaha chini ili wapewe kinga kamili na kwa upande sahihi wa historia. Na katika habari za michezo na burudani, uzoefu wampa kiburi bondia Halima Ramadhan kushinda pambano lake dhidi ya Sara Alex, na klabu ya Celta Vigo waitafuta jezi iliyovaliwa na mwanamuziki Madonna kwenye tamasha la mwaka 1990. Barabara kabisa, mtazamaji, unaweza kufuatilia matangazo yetu kwenye Facebook na YouTube kwa kuandika neno habari Star TV. Jina langu ni Abdullah Uthman, karibu tuwe sote. Na mtazamaji, mchezo kwa utunzo, tuanze na habari za kitaifa, tuanzie huko jijini Arusha. Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu yenye makao yake makuu Arusha, Tanzania, imetoa miezi 24 kwa taifa la Tanzania kurekebisha upungufu uliopo kwenye baadhi ya vifungu vya katiba yake na ile ya Zanzibar vilivyoainisha tume za uchaguzi za pande zote mbili. Tupate taarifa zaidi.
Ijumaa hii Machi 6, jopo la majaji 7 kati ya 11 wa mahakama hiyo wakiongozwa na rais wake Jaji Blaise Tchikaya imetoa hukumu za mashauri 6 na matatu miongoni mwake yakihusu uchaguzi na demokrasia ya Tanzania yaliyofunguliwa na Ado Shaibu na wenzake, Abdul Nondo na wenzake na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Walalamikaji katika mashauri tofauti wanapinga mamlaka ya tume za uchaguzi INEC na ZEC ambayo hayawezi kuhojiwa na mahakama au chombo chochote, taratibu zisizoridhisha za uchaguzi na haki ya wafungwa na Watanzania wanaoishi ughaibuni kupiga kura.
It emerges from the application that preceding, during the immediately after its 2020 general elections.
Authorities and host governments of Tanzanians living in the diaspora with a view to issue national identity cards for purposes.
Kando ya mahakama, mwakilishi wa upande wa waleta maombi au walalamikaji, wakili Fulgence Massawe kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ameeleza kuridhika na maamuzi ya mahakama hususan kwa upande wa masuala ya uchaguzi wa Tanzania katika kuhakikisha chaguzi zinafanyika kwa kuzingatia mifumo ya haki za binadamu na utawala bora.
Kile kifungu cha 74 cha 1 na 12 cha katiba ya Tanzania pamoja na 111 cha Zanzibar ambavyo vinaanzisha NEC na ZEC na kuzipa mamlaka ambayo huwezi kuyahoji, yanakiuka mkataba unaoanzisha African Charter of Human and People's Rights.
Hata hivyo, pamoja na mahakama kusita kutoa maamuzi ya moja kwa moja kuhusu wafungwa na Watanzania wanaoishi ughaibuni kuruhusiwa kupiga kura kwa kile kinachoelezwa kuwa mifumo ya ndani inaweza kushughulikia swala hilo, wakili Massawe amesema tayari katika uchaguzi uliofanyika mwaka jana wafungwa waliruhusiwa kupiga kura, ingawa ibara ya katiba inayozuia haijarekebishwa.
Ibara ya 52 ya katiba bado ipo na waliopewa mazingira ya kupiga kura kulingana na sheria ya uchaguzi iliyotungwa mwaka 2024 imewapa nafasi tu wafungwa, lakini unaweza kuona diaspora community, yani Watanzania wanaoishi ughaibuni, bado hakuna sheria inayowapa nafasi ya kupiga kura.
Katika maboresho ya kanuni za Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu, sasa nchi au taasisi husika inalazimika kuwasilisha mahakamani taarifa ya utekelezaji wa maamuzi ya mahakama hiyo katika muda ulioamriwa, na hivyo kuelekea kuondosha dhana iliyokuwepo ya kupuuzwa kwa utekelezaji wa baadhi ya mashauri yaliyotolewa na mahakama hiyo. Angelo Mwaleka, Star TV.
Asante sana Angelo Mwaleka kwa taarifa hiyo.
Serikali imekusudia kuyafikia makundi yote yaliyo nje ya mfumo rasmi kutambua umuhimu wa hifadhi ya skimu ya jamii ili kuwa na uhakika wa kipato cha uzeeni ikiwa watachangamkia fursa ya mfumo huo ulio chini ya mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF. Taarifa Sharifa Suleiman inafafanua.
Rasmi kampeni ya kitaifa ya hifadhi scheme imezinduliwa jijini Mwanza, ikiwa ni mpango ulioanzishwa na NSSF kwa mujibu wa sheria kwa ajili ya kuhudumia wananchi waliojiajiri wenyewe kwa shughuli za kiuchumi. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Mahusiano, Deus Sangu anawajuza wafanyabiashara katika soko la kimataifa la dagaa Kirumba kuona umuhimu wa hifadhi hiyo kwa kesho ya uzee iliyo bora.
Uchangiaji wa skimu hii unaanza na kiwango cha chini 30,000 kwa mwezi, ambao unaweza kuchanga kidogo kidogo, lakini kuna 52,200 nayo kwa mwezi unaweza kuchangia, na ndani hapa unapata pia fao la matibabu. Naamini kwa kiwango hiki ni kiwango rafiki ambacho hata yule mjasiriamali wa chini anaweza kumudu kuwa mchangiaji na baadaye akanufaika na mafao kupitia hifadhi skimu.
Madhumuni ya mfuko huu ni kuongeza wigo wa hifadhi ya jamii kwa makundi mengine, kama anavyobainisha mkurugenzi mkuu wa NSSF Masha Mshomba na mkuu wa mkoa wa Mwanza akieleza tija ya hifadhi hiyo.
Tunataka mtu ukipata ulemavu uweze kusaidiwa na NSSF. Tunataka ukiugua sio uanze kuchangisha kila mahali kupitia vyombo vya habari na mambo kama hayo. Tunataka ukiugua basi mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF uwepo kwa ajili yako. Kwa hiyo tuna mambo mazuri chini ya hifadhi scheme.
Waswahili wanasema maandalizi ya uzeeni yanafanywa ujanani. Kuona umuhimu na kuweka tabia ya kuhifadhi fedha, hupotezi, unaweka akiba yako.
Erasto Barosha ni mwenyekiti wa chama cha wauza samaki Mwaloni, anajivunia hifadhi scheme baada ya kujiunga.
Miongoni mwa sisi kama hapa Mwaloni tulikuwa tunatengeneza vikundi ili tusaidiane kwa ajili ya mtu kupata tatizo, lakini kwa kupitia hifadhi scheme watu wanaweza kupata huduma iliyo bora na safi na ya kukidhi yale mazishi. Kwa hiyo niseme tu kwa kupitia hifadhi scheme nilikuwa naomba wananchi wote hasa wana Mwaloni na wafanyabiashara wajitahidi kujiunga na waone umuhimu wa hifadhi scheme.
Lakini naomba niwakumbushe, muda si mrefu shughuli unazofanya zitakoma. Nani atakaye kushika kuanzia hapo? Tunao watu wa NSSF, naomba tuwapigie.
Kuzinduliwa kwa kampeni ya hifadhi ya skimu jijini Mwanza inataraji sasa kufikia mikoa mbalimbali nchini. Uzinduzi ulioenda sambamba na upandaji wa miti na kujionea shughuli za uvuvi zinazofanyika katika Ziwa Victoria kwa vijana waliojiajiri. Sharifa Suleiman, Star TV, Mwanza.
Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda ametaka tume mpya ya vyuo vikuu nchini TCU kusimamia kikamilifu ubora wa elimu inayotolewa na vyuo vikuu ili kuzalisha wahitimu wenye sifa na ujuzi unaokidhi matarajio katika soko la ajira. Adam Lohoma ana taarifa zaidi.
Profesa Mkenda ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam wakati akizindua bodi mpya ya Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU, ambapo amesisitiza umuhimu wa tume hiyo kusimamia kikamilifu ubora wa elimu inayotolewa na vyuo vikuu ili ikidhi matarajio.
Na tunaposema ubora wa elimu, wakati mwingine watu wanaweza wakatafsiri kwa vitu vidogo vidogo. Ni kweli tunataka ubora, tunataka uwezo wa communicate. Tungependa sana tuone wahitimu wa vyuo vyetu wanajiamini, wanaongea, wana soft skills na wanajua kile kitu ambacho wamefundishwa vizuri, na wakieleza unaona. Na niliona juzi hapa tulikuwa China, tulikutana na Mtanzania akasoma UDOM, Professor Kusiluka. You guys are doing a good job. Tumemkuta kule amemaliza degree yake, wamemuomba akae kwa muda kule. Wa China wenyewe wanatuambia wako tayari kumwajiri abaki kule. Sasa tunataka vyuo vyetu vitoe watu wa namna hiyo.
Aidha, Waziri Mkenda ameitaka tume hiyo kufanya kazi kama tume ya kuwezesha na kusaidia wawekezaji wanaotoka katika vyuo vikuu hapa nchini.
Na namna ya kufacilitate ni kwa wepesi, ambapo kwa kiasi kikubwa nimekiona kiko ndani ya tume. Kujibu mara nyingi watu wanapokuwa na shida wanataka maelezo, kutoa maelezo mara moja, kuweka wazi kwa nini nafanya maamuzi na kushirikisha kwa kadri inavyowezekana.
Mwenyekiti wa bodi ya Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU Profesa Makenya Maboko amesema atahakikisha anasimamia maelekezo yote yaliyotolewa kwa tume hiyo ili kufikia matarajio.
Ni kusimamia ubora wa elimu Lakini kuhakikisha vile vile kwamba wadau wote katika sekta ya elimu, wawe binafsi au wa umma, tunawahudumia ipasavyo kulingana na kanuni na taratibu zote kwa kuzingatia umuhimu wa kuhakikisha ubora wa elimu yetu ya juu unakidhi viwango vya kitaaluma na kiweledi.
Uzinduzi wa bodi hiyo umehudhuriwa na watumishi na maafisa mbalimbali wa serikali. Adam Luhomwa, Star TV, Dar es Salaam.
Mtazamaji, tukisalia huko huko Dar es Salaam, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, Mhandisi Hamad Yusuf Masauni ametoa maagizo matano kwa bodi ya kituo cha taifa cha kuratibu carbon NCMC kilichopo Morogoro mara baada ya kuizindua bodi hiyo.
Waziri Masauni ametoa maagizo hayo leo wakati wa uzinduzi wa bodi hiyo jijini Dar es Salaam, akieleza imepaswa kuimarisha mifumo ya kitaifa ya upimaji, utoaji taarifa na uhakiki gesi joto MRV ili kuhakikisha kuwa taarifa za kaboni nchini zinakuwa sahihi, za kuaminika na zinazokubalika kimataifa.
Malengo yetu tunataka iwe ni center of excellence kwa Afrika nzima, kwamba Tanzania ndiyo iwe sehemu ama kitovu cha biashara ya carbon Tanzania, Afrika. Hayo ndiyo malengo yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe, mna mzigo mkubwa sana kwenye mabega, lakini najua mnauweza. Najua mnauweza. Kuna watu wanafanya biashara carbon hawaja registered NCMC. Matokeo yake serikali haipati mapato. Kwa sababu ukiwa registered mradi wako kwa mujibu wa kanuni kuna percentage inakwenda serikalini, inakwenda NCMC, inakwenda wapi. Hawa watu wanafanya kinyemela.
Pia ameielekeza bodi hiyo kuhakikisha miradi yote ya kaboni inayotekelezwa nchini inasimamiwa kwa ufanisi, uwazi na kwa kuzingatia viwango vya kitaifa na kimataifa pamoja na maslahi mapana ya taifa. Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi Dr. Albina Chuwa amesema ushirikiano ndio jambo la msingi katika kufanikisha lengo na ndoto za Watanzania, hivyo watajitahidi kutafuta fursa ili kupata matokeo mazuri.
Nachoomba kwenu ni ushirikiano, kwa sababu wizara isipotoa mshirikiano hata ufanyeje huwezi kutoboi. Kwa hiyo nachoomba ni ushirikiano wa kutosha kabisa kwenye mambo ya sheria, kwenye mambo ya organization structure, kwenye mambo ya uwekezaji. Tunajua kwamba uwekezaji wetu nchini unachangia pato la taifa kwa asilimia 37.1.
Wajumbe wanaounda bodi hiyo ni Bwana Hamis Hamza Hamis, Bi Amne Swed Kagesheki, Bi Farhat Mabruk, Dr. Ladislaus Kiaruzi, Bwana Richard Bade pamoja na Dr. Filipina Fenest Shayo.
Mtazamaji, hapa Mwanza, jumla ya hati 178 zimetolewa na migogoro ya ardhi 28 imetatuliwa ndani ya kliniki ya ardhi iliyofanyika katika shule msingi Nyamadoke wilayani Ilemela mkoani Mwanza. Hii ni Samia Ardhi Kliniki yenye lengo la kufikisha huduma za ardhi karibu na wananchi, hususan wanawake ambao wamekuwa wakiachwa nyuma katika umiliki wa ardhi, ikiwa ni kuelekea siku ya wanawake duniani.
Kwa ujumla zoezi limefanikiwa sana kwa sababu lengo pamoja na kusikiliza migogoro ya ardhi, ambapo jumla ya migogoro 19 kutoka upande wa wanawake imesikilizwa na kutatuliwa.
Mkuu wa wilaya Ilemela Amiri Mkalipa, pamoja na kupongeza zoezi hilo, anaona kuna haja ya kufanyika mara kwa mara, huku kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Mwanza Wilson Luge akiahidi zoezi hilo kuwa endelevu.
Ahadi yetu kwenu kama serikali, tutamuomba kamishna, haiwezi kuwa leo, haiwezi kuwa kesho kliniki ikiisha, lakini tutamuomba kamishna akakae na watu wake, turudie mara nyingi zaidi. Hatuwezi kufanya kila mwezi mara moja, lakini tunaweza kufanya miezi mitatu mara moja.
Kliniki za ardhi tutaendelea nazo katika wilaya nyingine, lakini kama ambavyo tumekuwa tukisikia vilio vya wananchi wengi, Wanatamani tuendelee kuwa na huduma nyingi zaidi za kliniki ya ardhi. Tumepokea na tutaweza kutekeleza kwa sababu sisi tupo kwa niaba ya kuwahudumia wananchi.
Akitoa kauli ya serikali katika zoezi hilo, mstahiki meya wa halmashauri ya manispaa Ilemela Sara Ng'wani anasema zoezi hilo limekuwa la mafanikio hususan katika kutatua migogoro mbalimbali ya ardhi pamoja na kutoa hati kwa wananchi.
Na mimi kama mstahiki meya nimeshuhudia kwa macho na wananchi nimewauliza, wameridhika na huduma hii. Kwa idadi niliyoisikia ya hati 178 si haba, hati ni nyingi. Kwa hiyo niwapongeze sana ofisi ya kamishna.
Baadhi ya wananchi waliohudhuria kliniki hiyo wamesema wamepata manufaa makubwa ikiwemo kuwawezesha kupata hati za ardhi zao.
Kwa kweli siku ya kuelekea kwa wanawake, nashukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu amefanya vizuri, ametuwezesha hata sisi wanawake.
Kimsingi kwanza tunashukuru kupata fursa hii kupitia Samia Ardhi Kliniki ambayo imeweza kutusaidia wananchi wengi.
Kweli nashukuru sana kwa ajili ya hii process iliyoanzishwa, ni process nzuri. Mama Samia Ardhi, kwa kweli tunashukuru.
Kliniki hii ya ardhi imelenga kuwasogezea wananchi hususan wanawake huduma za ardhi karibu, ikienda sambamba na utoaji elimu kuhusu masuala mbalimbali ya ardhi, ugawaji wa hati na kutatua changamoto mbalimbali za ardhi. Na kwingineko, waziri wa fedha na mipango Zanzibar Dr. Juma Malik Ali Akili amesema serikali ya Zanzibar inatambua mchango wa sekta za kifedha katika kukuza uchumi na kutoa wito kwa wadau kuongeza ushirikiano katika miradi mikubwa ya maendeleo. Abdullah Pando anafafanua.
Akizungumza na wadau wa KCB benki katika iftari ya pamoja iliyoandaliwa na benki hiyo, waziri wa fedha na mipango Zanzibar Dr. Juma Malik Akil anasema maendeleo ya Zanzibar inakuwa kwa kujengwa na Watanzania na washirika wa maendeleo.
Lakini pia niendelee kwa mara nyingine tena kuwaahidi kwamba serikali itaendelea kushirikiana nanyi, ila niwaombe tu nanyi mchangamke zaidi. Nafikiri mwenyekiti unatikisa kichwa, unajua kwa nini nasema mchangamke zaidi. Kwa sababu nimesema tuna ajenda ya maendeleo, bado sijawaona vizuri katika ramani yangu katika ajenda yetu ya maendeleo. Mje tukae mezani tupange. Tuna mengi, tuna fursa nyingi za kufanya kazi nanyi, lakini mkijifungia tutakuwa hatuwaoni.
Mkuu wa kitengo cha KCB Sahl Benki Amuri Muro anasema benki hiyo ni mshirika wa serikali katika kupunguza umasikini na ni mdau wa maendeleo katika sekta za elimu, afya, mazingira na ujasiriamali, ambapo wanaamini benki ina jukumu la kusaidia jamii.
Tuna imani kwamba maendeleo ya kiuchumi lazima yaende sambamba na ustawi wa jamii tunazozihudumia. Sambamba na hilo, tumesaidia nyumba kadhaa za watoto yatima hapa Zanzibar pamoja na kuwawezesha vijana kupitia programu yetu ya Tujiajiri inayolenga kuwajengea ujuzi, kuwapa mafunzo ya ujasiriamali na kuwafungulia milango ya fursa za kiuchumi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya KCB Benki Sahil Sheikh Hamisi Mtaka anasema mwezi mtukufu wa Ramadhani unakumbusha kufanya biashara kwa uadilifu, uwazi na kumcha Mwenyezi Mungu. Ndio maana benki hiyo ilianzisha na kuendeleza kuimarisha huduma za kifedha zinazozingatia misingi ya Kiislamu.
Sisi KCB tunaamini kuwa benki bora si ile tu inayokuwa kifedha, bali ile inayokuwa kwa misingi ya maadili na kuleta thamani chanya kwa jamii.
Iftari hiyo ilihudhuriwa na wateja wa benki ya KCB sambamba na wadau mbalimbali wa sekta ya fedha. Abdalla Pandu, Star TV, Zanzibar.
Maboresho ya elimu ya awali pamoja na uwekezaji katika miundombinu rafiki kwa watoto wenye umri chini ya miaka 8 wilayani Monduli mkoani Arusha yameelezwa kuwa nguzo imara ya kumjenga mtoto kimaadili na kielimu.
Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, watoto ni asilimia 30.3 ya Watanzania wote. Kwa kutambua umuhimu wa kundi hili, viongozi wa kimataifa wa shirika la Storm Foundation na shirika la MPDI Wanaoshirikiana katika utekelezaji wa mradi wa malezi ya awali ya mtoto wanafanya ziara ya kikazi katika wilaya ya Monduli na kubaini malengo yao ikiwemo kuboresha mazingira ya ujifunzaji.
Tukaona kwamba kuna uwezekano wa kusaidia jamii, hasa watoto wadogo ambao wanashindwa kufika shuleni kwa sababu umbali na wanyama pori. Ndio maana tukaamua kuwajengea darasa ili kupunguza umbali.
Dhima yetu kuu ni kupambana na umaskini. Na tunafanyaje hivyo? Kwanza kupitia elimu, ambapo tunaboresha mazingira ya kujifunzia na kufundishia mashuleni, lakini pia hasa tukiangalia wale watoto ambao wako katika elimu ya awali.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Monduli Happiness Raphael anaeleza kutambua mchango wa mashirika hayo katika kutekeleza mpango jumuishi wa malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, yaani PGT MAM.
I would like to take this opportunity to thank MPDA for collaboration with our district. As Doreen mentioned, that you helped us in construction of kitchen, availability of water, and construction of classroom in that particular school, which also helped to shorten the distance of children moving from home to school.
Nao baadhi ya wakazi wa kata ya Mswakini wanaeleza jinsi mradi huo unavyosaidia kuimarika kwa huduma muhimu kwa watoto.
Lakini pia watoto wanaotoka hapa wanapofikia umri wa kuingia darasa la kwanza elimu ya msingi, wanafika pia pale wakiwa tayari wameshamudu zile stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu.
Imekuwa msaada kwetu kwa kuwa watoto wetu sasa hivi wanasoma sehemu za karibu. Sasa hivi hawaendi mbali kama kipindi za nyuma. Cha nyuma ilikuwa watoto wanateseka maana shule ni mbali.
Mimi nafurahi kwa wageni waliotuletea msaada na tumepata maji.
Mradi huu wa mwaka mmoja umegharimu kiasi shilingi milioni 85 ukihusisha ujenzi wa kituo cha malezi ya watoto mchana, uchimbaji wa kisima cha maji, ujenzi wa vyoo vya kisasa pamoja na maeneo salama ya watoto kucheza. Beatrice Gerard, Star TV, Monduli, Arusha.
Jamii imeamua kutoa haki sawa kwa kundi la wanawake na wasichana ili kuchochea maendeleo na kufikia malengo ya serikali yaliyomo kwenye Dira ya Taifa ya Maendeleo.
Akizungumza jijini Mwanza kwenye mkutano wa kutoa elimu ya usalama majini na kukabiliana na vitendo vya ukatili iliyotolewa kwa wakazi wa Swea mwambao wa Ziwa Victoria, mwenyekiti wa mtandao wa polisi wanawake wa chuo cha polisi wanamaji Mwanza, mrakibu msaidizi wa polisi Kagemlo Muhula ameeleza umuhimu wa jamii kuzingatia haki za mwanamke.
Ili kuweza kuielekea dira ya maendeleo ya mwaka 2050, mwanamke huyu wa Swea na mwanamke yoyote yule wa Tanzania anapopewa nafasi ama haki ya kufanya kazi na kuzalisha pato la familia, basi linaongoza katika maendeleo ya nchi kwa ujumla.
Kwa upande wao, mkufunzi wa chuo cha polisi wanamaji Mwanza, Constable wa polisi Neema Msigwa na afisa mradi msaidizi kutoka shirika la usimamizi wa mazingira na maendeleo EMEDO, Happiness Felix wameelezea lengo la mafunzo hayo.
Tumewafundisha umuhimu wa kuvaa majaketi okozi au life jacket, lakini pia kuchukua tahadhari mbalimbali kabla ya kwenda katika mialo kwa shughuli mbalimbali za uvuvi au uchuuzi.
Ni waendelee kuzingatia usalama wao kwanza, kwa sababu ni watu ambao wanajiona hawako hatarini sana, lakini kiukweli yoyote anayesogea karibu na maji yuko katika hatari.
Nao baadhi ya washiriki wa kikao hicho wameelezea manufaa walioyapata kutokana na mafunzo hayo.
Tumepewa semina sisi wamama wachakataji, tunapokuwa pale mwaloni tuwe tumevaa life jacket au vile vifaa okozi kwa ajili ya maisha yetu na familia yetu pia.
Ukatili unafanywa na jamii, yani ndugu kwa ndugu, na katika maeneo yetu kuna wengi wanafanya, lakini mtu ananyamaza, hatoi taarifa yoyote.
Chuo cha Polisi Wanamaji Mwanza na shirika la EMEDO wameshirikiana kutoa elimu ya usalama majini ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa mradi wa kuzuia kuzama maji unaofadhiliwa na shirika la uokoaji majini Island of Man pamoja na Irish Aid.
Wilaya ya Busega mkoani Simiyu imeelezwa kuwa bado inakabiliwa na ongezeko la ukatili wa aina mbalimbali ukiwemo wa kingono, kimwili, kiuchumi pamoja na ukatili wa kisaikolojia. Mwandishi wetu Shaban Lupimo ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni maadhimisho ya siku ya wanawake duniani wilaya ya Busega mkoani Simiyu yakifanyika katika viwanja vya Nyang'anga kata ya Nyashimo, ambapo afisa maendeleo ya jamii wilaya hii Flora Barakana anabainisha changamoto kadhaa ambazo ni kikwazo kwa wanawake kupiga hatua za kimaendeleo, kubwa ikiwa ni ukatili dhidi ya kundi hilo, ingawa juhudi zinachukuliwa na serikali.
Kumekuwa na ongezeko la ukatili wa kijinsia katika maeneo mbalimbali kama vile ukatili wa kingono, kimwili, kiuchumi, kisaikolojia na ukatili wa kiafya. Takwimu zinaonyesha jumla ya kesi zilizoripotiwa kwa mwaka 2025 kwa wilaya yetu ya Busega ni kesi 771, wanawake wakiwa 659 na wanaume 112 waliofanyiwa ukatili. Kesi hizo ziliripotiwa polisi kesi 31, lakini mahakamani zimefika kesi 26. Kati ya hizo kesi 21 zimetolewa hukumu na kesi 5 zinaendelea.
Mkuu wa wilaya ya Busega Faidha Salim anatumia jukwaa hili kuwataka wanawake kusimama imara katika kutetea haki na usawa wao kama msingi wa maendeleo jumuishi ya taifa kuelekea dira 2050.
Kesi nyingi za wanawake ambao zinatokana na ukatili wa kijinsia zinasababishwa na kukosa kipato cha fedha kwa mwanamke. Ndio maana tukasema jambo la haki ni jambo pana sana, linaanza na chini. Anayetakiwa itengeneze haki ni wewe mwenyewe.
Aidha, katika kuadhimisha siku ya wanawake duniani, wanawake kata ya Mwamanyili wilayani humo kwa kushirikiana na kituo cha huduma ya maendeleo ya mtoto na kijana Pefa Nyasho wanatoa msaada wa kiutu kwa watoto wenye ulemavu shule ya msingi Mwanangi, pamoja na kupanda miti 200 kwa ajili ya kutunza mazingira.
Toa vitu kwa ajili ya kusaidia watoto wenye uhitaji, watoto wenye mahitaji maalum. Ninapongeza kanisa kwa kufanya hilo. Ninaamini ya kwamba haya yote tunayoyafanya tunamrudishia sifa na utukufu aliye juu.
Mkoa wa Simiyu umekuwa miongoni mwa mikoa ambayo inatumia nishati chafu kwa maana ya mkaa, na miti mingi imekuwa ikikatwa kwa ajili ya kutengeneza mkaa. Hivyo tumeweza kuunga mkono kampeni ya mama kuendeleza kupanda miti kaya kwa kaya ili tuendeleze kutunza mazingira.
Hata hivyo, halmashauri ya wilaya ya Busega imeendelea kuwawezesha wanawake kiuchumi, ambapo kwa mwaka wa fedha 2024 2025 hadi 2025 2026 imetoa mkopo wa shilingi milioni 284 kwa kundi hilo kupitia mapato ya ndani. Shaban Lupimo, Star TV, Simiyu.
Na chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa Tanzania TALGWU mkoa wa Tanga kimetoa msaada wa vifaa tiba katika hospitali ya wilaya Pangani pamoja na kituo cha afya cha Mwembeni ili kusaidia uboreshaji huduma za afya kwa wakina mama. Taarifa zaidi na Queen Yusuf.
Wakikabidhi vifaa hivyo kwa uongozi wa hospitali ya wilaya Pangani, wawakilishi wa chama hicho wamesema hatua hiyo ni sehemu ya kuunga mkono juhudi za serikali kwa kuboresha huduma za afya ili kuhakikisha wanawake wanapata huduma bora wakati wa ujauzito na baada ya kujifungua.
Siku ya wanawake duniani huwa tuna tendo la huruma tunafanya. Safari hii tumeleta hospitali ya wilaya Pangani BP mashine na stethoscope ili kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa wetu.
Huwa tunafanya hivi kwa kila mwaka ifikapo ile wiki ya kuelekea siku ya wanawake duniani. 2025 tulikuwa wilaya ya Mkinga na leo 2026 tupo wilaya ya Pangani.
Hii ni pamoja na azma ya mama ya kupunguza vifo vya mama na mtoto, kwamba sasa hivi wakina mama wengi wanapata matatizo ya presha.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Pangani Daktari Hassan Msafiri amesema vifaa hivyo vitasaidia kuboresha utoaji wa huduma kwa wagonjwa hususani wanawake wajawazito ili kukidhi mahitaji ya wagonjwa wanaofika kupata huduma.
Vifaa tiba ambavyo wametuletea ni vifaa tiba vya BP mashine pamoja na stethoscope ambavyo ni nyenzo mojawapo katika kufanya utambuzi wa matatizo ya presha kwa wamama. Kwa hiyo hii kwetu ni msaada mkubwa sana. Kama tunavyojua kwamba mojawapo ya tatizo kubwa ambalo linawasumbua wamama sasa hivi ni tatizo la presha wakati wa ujauzito.
Baadhi ya wanawake waliopo katika wodi ya wazazi hospitalini hapo wameishukuru TALGWU kwa msaada huo, wakisema vifaa hivyo vitachangia kuboresha huduma za afya kwa wanawake.
Vitawasaidia ambao walikuwa bado hawajapata huduma hii, basi tunaomba tuwashukuru kwa hilo.
Tunashukuru kwa vifaa hivi kutoka TARU, vitakuja kuwasaidia wamama wengine ambao watakuja.
Queen Yusufu, Star TV, Tanga.
Na mtazamaji, taarifa yake Queen Yusuf inatupeleka mapumziko mafupi. Tutakaporejea hapo tukiwa ni wasaa wa jicho letu mkoani. Tafadhali endelea kubaki nasi.
Msimu huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, Star Times tuko nawe bega kwa bega. Furahia mawaidha, kaswida na vipindi bora vya dini kupitia TV Imaan na IBN TV Africa, huku kupitia ST Swahili Channel ukiendelea kuburudika na tamthilia kali ya Vendetta kila siku saa 3 kamili usiku, bila kumkosa Mzee wa Ngumi Jiwe Tangle kwenye Gangs of Manila kila siku saa 3 dakika 45 usiku. Wale wa Bongo Movies na series za Kibongo, basi Mambo TV Swahili ndio nyumbani. Kupitia Novela E+, furahia tamthilia kali ya Lavender Fields inayokujia kila siku saa 2 dakika 50 usiku. Watoto nao wanaendelea kufurahia katuni pendwa ya Boonie Bears na nyingine kibao kwa lugha ya Kiswahili kila Jumatatu hadi Ijumaa saa 10 na robo jioni kupitia ST Swahili. Jiunge na Star Times leo kwa bei ya punguzo, upate dekoda antenna pekee kwa shilingi 25,000 tu, huku ukilipia kifurushi cha Mambo kwa shilingi 17,000 tu, au dekoda dish full set kwa shilingi 56,000 tu, huku ukilipia kifurushi cha Smart kwa shilingi 23,000 tu. Star Times, enjoy digital life.
Nimefanikiwa kupata kazi kwa muda baada ya kutumia platform ya Nafasi. At first, nilidhani ningeweza kuona listi za kazi na kuweza kuapply mwenyewe kwenye app. Lakini nikaelewa kuwa app yenyewe ina apply kwa niaba yangu. Nikaweza kupata taarifa za interview na kujua nimechaguliwa kufanya interview zipi kwenye app. Kupitia Room ya God ilirahisisha zoezi zima kuwa rahisi tofauti na mwanzo.
Sekta ya michezo ya kubahatisha inakuwa kwa kasi hapa Tanzania. Fahamu kuwa michezo ya kubahatisha inasimamiwa na kudhibitiwa ipasavyo na GBT ambayo ilianzishwa kisheria ili kuhakikisha kuwa sekta inaendeshwa kwa kufuata sheria, taratibu na kanuni, inachangia katika maendeleo ya taifa letu na jamii inalindwa dhidi ya athari zozote zinazoweza kujitokeza. GBT hii ndio mamlaka pekee hapa nchini yenye jukumu la kutoa leseni za michezo ya kubashiri, mashine za sloti yani dubwi, kasino, bahati nasibu ya taifa na promotion zote za biashara zinazoendeshwa na makampuni na mashirika mbalimbali. Vile vile GBT inaishauri serikali juu ya viwango vya kodi. Pia inasimamia ushindani wa haki na kutatua migogoro baina ya waendeshaji na wachezaji. Elimika kaka, elimika dada, michezo ya kubahatisha ni burudani, sio mbadala wa kazi na ni marufuku kwa watu wa chini ya umri wa miaka 18.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania, GBT.
Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Karibu huu ni wasaa wa jicho letu mkoani, na leo hii tuelekea huko mkoani Geita. Wakazi wa Geita mjini wamesema kampeni maalum ya kuboresha miundombinu ya barabara inayotekelezwa na mbunge wa jimbo la Geita mjini Chacha Wambura itasaidia kumaliza changamoto za barabara ambazo zilikuwa hazipitiki. Taarifa kamili na Salma Mrisho.
Katika mitaa mbalimbali ya mji wa Geita, zoezi la umwagaji moram linaendelea likilenga kurejesha mawasiliano na kurahisisha usafirishaji.
Unavyoona hapa mbugani, jiografia yake kwa hali ya hewa ya sasa hivi kama mvua ni mbaya sana. Tulikuwa na wakati mgumu, barabara zote ambazo zinatokea kwenye lami zote hazipiti.
Kipekee kabisa nipende kupongeza juhudi za dhati zinazoendelea katika kunusurisha miundombinu ya mtaa wetu. Tumekuwa na barabara chakavu, hazipitiki, sio rafiki sana.
Diwani wa kata Kalangalala Ruben Sagaika ametoa wito kwa wakazi kushirikiana katika kulinda miundombinu hiyo kwa kuepuka kutupa taka kwenye mitaro, jambo linalochangia kuziba mifereji na kuharibu barabara.
Tumeamua kufanya kwa vitendo. Yaani sasa hivi sisi Kalangalala hatutakuwa tunazungumza tena. Yaani maneno hayapo tena. Tutakuwa tunazungumza vitendo kwa sababu maneno tulishazungumza wakati wa kuomba kura na sasa ni vitendo vitakuwa vinazungumza. Mheshimiwa mbunge umemwona hapa na yeye mwenyewe ametoa gari hizi 4 katika kuhakikisha kwamba barabara muda wowote ambazo hazipitiki zitakuwa zinapitika kwa sababu tunavyo vifaa vyetu, lakini pia bajeti ya TARURA inakuja Bajeti ya serikali kuu zinaikuja ambayo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tutahakikisha wananchi wa Kalangalala wanaishi vizuri.
Operesheni hii ya siku 7 za moto, ambapo mbunge wa jimbo la Geita mjini Injinia Chacha Wambura ametumia bajeti yake kuondoa kero za muda mrefu kwa wananchi.
Kwa kutumia bajeti zake binafsi, mbunge wa jimbo la Geita mjini ameamua kusambaza vifusi kwenye barabara zote ambazo zimekatika. Zimeripotiwa barabara nyingi kata ya Bomba Mbili, kata ya Nyankumbu na kata ya Kalangalala pamoja na kata ya Buharahara kwamba barabara nyingi zimekatika. Hivyo kwa kushirikiana na TARURA tunatembelea barabara zote ambazo zimeripotiwa, barabara zote ambazo zinahitaji kifusi tu. Ameamua kwa kutumia bajeti zake binafsi kuweka kifusi, na barabara zote ambazo zinahitaji mitambo kwa maana ya kuchongwa, kuwekewa karavati, barabara zote hizo zitasubiri kipindi cha msimu wa jua ili tuweze kuweka mitambo site.
Kwa sasa wananchi wa Geita mjini wanahimizwa kuwa sehemu ya suluhisho kutunza barabara, kulinda mifereji na kuhakikisha miundombinu inayoboreshwa inadumu kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho. Salma Mrisho, Star TV, Geita.
Mtazamaji, endelea kubaki nasi baada ya mapumziko mafupi, habari za biashara na uchumi zitafuata.
PBZ Bank sasa wamekuletea huduma ya PBZ Lipa Hapa. Fanya malipo ya bidhaa na huduma mbalimbali kupitia simu yako bila kuwa na pesa mkononi. Kwa kutumia PBZ Mobile App, mitandao ya simu na mabenki mengine. Scan QR code ama andika nambari ya biashara kwa kutumia simu yako. Weka kiasi, thibitisha muamala, kisha ingiza nambari ya siri. Malipo yako yatakamilika. Na kwa sasa tumesogeza huduma zetu mpaka mkoani Arusha na Tanga. Mikoa mingine tuliyowafikia ni pamoja na Dodoma, Mwanza, Mbeya, Morogoro na Mtwara. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Karibu sana mtazamaji katika habari za biashara na uchumi. Uongozi mkoani Mara umesema utaendelea kushirikiana na chemba ya wafanyabiashara wanawake TWCC ya mkoa huo ili uweze kufikia malengo ya kukuza mitaji na kujikwamua kiuchumi. Frankius Cleophas ana taarifa kamili.
Msisitizo huo unatolewa na mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Mtambi ambaye amewakilishwa na mkuu wa wilaya Butiama Tekla Mkuchika. Ni katika usiku wa wanawake ulioenda sambamba na utoaji wa tuzo kwa wafanyabiashara pamoja na taasisi mbalimbali za kijamii.
Tutaendelea kushirikiana na TWCC kwa fursa zote ikiwepo masuala ya mikopo na masuala yote yanayohusiana na TWCC. Milango yetu iko wazi. Mimi kama mkuu wa wilaya najua ni mlezi kwa Butiama, lakini nafurahi pia kushiriki katika usiku huu. Tutaendelea kutoa ushirikiano na pale tunavyoweza.
Awali wafanyabiashara wanawake mkoani Mara pamoja na viongozi wanabainisha changamoto zinazowakabili na kuomba sasa serikali kuzifanyia kazi.
Wakina mama wafanyabiashara au wajasiriamali tunapata shida kubwa sana, hasa kupata mitaji. Nakuta wamama wengi si wanao miliki ardhi au nyumba.
Wafanyabiashara wengi au wanawake wengi wamekuwa wakikopa pesa bila kupata elimu ya kibiashara au elimu ya fedha, hiyo inayopelekea watu wengi wanashindwa kurejesha mikopo, na taasisi za kibenki au taasisi za kifedha zinazidi kuweka masharti magumu yanayosababisha watu wengine wanashindwa kukopa kutokana na ugumu.
Tunawaasa wanawake wote kwa ujumla waweze kushiriki kwa wingi na kujitokeza kwa wingi katika uwekezaji ndani ya sekta ya madini. Pia tunawashauri wanawake wote waweze kufanya jitihada mbalimbali ikiwa pamoja na kuchukua mikopo katika taasisi zinazotambulika na serikali.
Tuzo hizo zilizotolewa zimeenda sambamba na sherehe za kuelekea siku ya mwanamke duniani, ambapo TWCC wametoa tuzo maalum kwa mkurugenzi wa Soya One Limited kwa kuendelea kuthamini na kutoa misaada mbalimbali kwa jamii.
Proudly presents this honor to CEO Soya One Limited, Chacha Marwa Gesora.
Nikiripoti kutoka mkoani Mara, Frank Cleophas, Star TV.
Mtazamaji, habari za mataifa mbalimbali zinafuata. Karibu sana katika habari za mataifa mbalimbali. Rais Donald Trump amewasihi wanadiplomasia wa Iran kote ulimwenguni kuomba hifadhi na wanachama wote wa walinzi wa mapinduzi ya Iran kuweka silaha zao chini ili wapewe kinga kamili na kwa upande sahihi wa historia wanapounda Irani mpya na bora. Charles Machugu ana undani wa habari za kimataifa.
And I'm once again calling on all members of the Iranian Revolutionary Guard, the military, and the police to lay down their arms. They're only going to be killed.
Rais Trump ametoa kauli hii akiwa katika ikulu ya White House jijini Washington, ambapo rais huyu amerudia ofa yake ya awali pamoja na tishio kwa makamanda wa walinzi wa mapinduzi ya Iran akiwataka wajiuzulu.
And better Iran great potential. It's a country with great potential, much better future for Iran. It's now beginning. It's going to be, I think, a great future. And the United States will ensure that whoever leads the country next, Iran will not threaten America or its neighbors.
Kama wangefanya hivyo wangepata kinga kamili, ila kama wasipofanya hivyo watauawa.
As you anybody, if you look at what happened, they had missiles aimed at all of these other countries.
Wakati Rais Trump akitoa kauli hiyo, bado katika uwanja wa vita hali ni tete. Kila upande unaendelea kurusha makombora, ambapo Rais Trump ameongeza kwa kusema wanaharibu makombora mengi ya Iran na uwezo wa kurusha ndege zisizokuwa na rubani kila saa, wakiangusha kama hakuna mtu aliyefikiria inawezekana. Rais Trump amesisitiza kwamba Iran inawasiliana na Marekani kuhusu kufanya makubaliano, lakini imechelewa kidogo. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Iran Sayed Abbas Araghchi anasema nchi yake iko tayari kwa uvamizi wa ardhini na wanajeshi wa Marekani, huku vita vilivyoanzishwa na Marekani na Israel vikienea haraka katika eneo hilo. Katikati ya mashambulizi ya Marekani na Israel, Tehran imeanza siku tatu za maombolezo ya umma na maziko ya kiongozi mkuu wa taifa hilo Ayatollah Al Hussein Javad Sayyid Khamenei, ambapo jeneza litakalokuwa na maiti ya kiongozi huyo aliyeuawa akiwa na umri wa miaka 86 litapelekwa kwenye msikiti mkubwa unaojulikana kama Imam Khomeini Mosalla mjini Tehran. Tukiangazia Iraq, vyama vya upinzani vya Kikurdi vilivyoko kaskazini mwa Iraq vimekanusha vikali taarifa kwamba baadhi ya wapiganaji wao wamevuka mpaka kuingia Iran. Hana Hussein Yazdan Pana kutoka Kurdistan Freedom Party PAK anasema hakuna hata mpiganaji mmoja wa Peshmerga aliyesogea. Makundi sita ya upinzani ambayo hivi karibuni yameunda muungano unaoratibu mpango yao kwa pamoja, lakini yanahitaji Marekani kwanza kuweka mazingira yatakayoruhusu hatua hiyo. Aidha, Hana ametoa wito wa kutenga eneo lisiloruhusu ndege kuruka ili kulinda vikosi vya Wakurdi. Tetesi zimeendelea kuongezeka kwamba Rais Donald Trump wa Marekani anataka vikosi vya Wakurdi kujiunga na vita ili kupeleka askari wa ardhini. Hata hivyo, ikulu ya Marekani imekanusha taarifa hiyo kwamba anafikiria kuwapa silaha. Kwingineko, makasisi kutoka kundi la kihafidhina la kanisa la Anglikana wamekutana wiki hii katika mji mkuu wa Nigeria, Abuja, na kuchagua mpinzani wa askofu mkuu wa kwanza mwanamke wa Canterbury. Bi Sarah Mullally wa Uingereza atasimikwa rasmi kama kiongozi wa ushirika wa Anglikana duniani katika sherehe ya kifahari baadaye mwezi huu, lakini uteuzi wake umepokelewa kwa hisia mseto nchini Nigeria na kwingineko duniani. Askofu Mkuu Laurent Mbanda wa Rwanda amechaguliwa kuwa kiongozi mpya wa Global Fellowship Confessing Anglicans, yani GAFCON, wa kanisa la Anglikana ambalo halimtambui tena askofu mkuu wa Canterbury kama kiongozi wao mkuu. Hatua hii inalifanya kanisa la Anglikana ambalo ni dhehebu la tatu kwa ukubwa kwa upande wa Kristo duniani kukaribia mgawanyiko mkubwa zaidi kuwahi kutokea. Bi Sarah Mullally amesema kazi ya Mwenyezi Mungu ni jambo la mtu binafsi. Ukiitwa unaweza kuwa mwanaume au unaweza kuwa mwanamke na unahitaji kutimiza wito wa Bwana. Wakristo wengi wa kihafidhina wanaamini kwamba mwanaume pekee ndiye anapaswa kuweka wakfu kama maaskofu. Na sasa tuweke nukta kubwa katika habari hii.
Idara ya hazina ya Marekani inatarajiwa kutangaza hatua zinazolenga kupambana na kupanda kwa bei ya nishati kufuatia mzozo wa Iran, ikiwa ni pamoja na hatua zinazoweza kuchukuliwa kuhusisha soko la mafuta ya baadaye. Hatua hii inajiri wakati kampuni kubwa ya mafuta ya Shell imesaini mikataba kadhaa na serikali ya Venezuela inayohusu uchimbaji wa gesi asilia na mafuta kwenye taifa hilo la Marekani ya Kusini. Shell imesaini pia mikataba ya kiufundi na kibiashara na kampuni ya uhandisi ya Venezuela Vepica na kampuni ya huduma za mafuta ya Marekani Baker Hughes. Kampuni ya Shell imekuwa na miradi ya muda mrefu nchini Venezuela, lakini ilitatizika kutokana na kubadilika kwa sera ya Washington kuelekea Caracas.
Mtazamaji, tutakaporejea tutadundadunda na kutereza katika viwanja mbalimbali vya michezo na burudani. Tafadhali usibadili kituo.
Kuna baadhi ya vitu huwa haviji kwa sababu wakati wote vipo.
Mnajua, kila siku ninapoamka huwa najiona ni bora zaidi ya jana.
Sio kwa siku moja tu, bali vipo wakati wote.
Sisi hatutazami tu kwa macho yetu ya kawaida, bali tunaunda ulimwengu mpya.
Mpaka pale ghafla kitu kinapobadilika.
Sisi ndo wale tuliokuwa tukijitarajia.
Kwa kuona,
Ijue asili yako.
Kwa kutambua,
Yatajeni majina ya kila mmoja wenu kwa sifa na heshima.
Na kwa kubadilika.
Kila wakati ninapohisi kupungukiwa na imani, huwa namshirikisha Mungu.
Kuachana na nitafanya baadaye na kuamua kufanya sasa hivi. Wanawake hawapatiwi heshima kwa wakati, japo ni sehemu ya historia. Wanaunda kila hadithi, kila sauti na kila pumzi.
Zawadi kubwa zaidi kwenye maisha yako ni kuishi kwenye uhalisia.
Tupo kwa sababu yupo, na pia hata kesho watakuwepo.
Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa shabiki wetu nambari moja. Hizi ni habari za michezo na burudani. Tuanzie katika masumbwi. Bondia ngumi za kulipwa nchini Halima Ramadhan amesema maandalizi anayoendelea kuyafanya chini ya jopo la makocha wake yanampa matumaini makubwa ya kushinda pambano lake dhidi ya mpinzani wake Sara Alex kwenye mpambano lisilo la ubingwa litakalopigwa Machi 21 jijini Dar es Salaam.
Bondia huyo maarufu nchini kwa jina la Halima Vunjabei amesema uzoefu wa kupanda ulingoni ndani na nje ya nchi pamoja na mazoezi ya nguvu anayoendelea kuyafanya atamwezesha kumpiga mpinzani wake kwenye raundi za mwanzoni.
Watanzania wanafahamu kazi yangu, sinaga kazi mbovu. Mimi ni bondia mkubwa kama yeye anavyojua, anaenda kucheza na bondia mkubwa. Nimewakilisha nchi yangu vizuri ya Tanzania, nimeshinda nchini Ujerumani ubingwa wa WBF, nimewapiga watu South Africa huko, nimeshinda nchi kibao. Nimepigana nchi kibao, nimekutana na changamoto nyingi, nimekutana na mabondia wakali zaidi. Kwa hiyo huyo Sara Alex kwangu mimi ni kama anaenda kucheza sparring, naenda kumfundisha ngumi zinachezwa vipi. Kwa hiyo yeye amecheza na wadogo zangu kwenye ngumi, amewapiga wadogo zangu, hasa aje kumpiga Malikia wa ulingo.
Kocha wa ngumi za kulipwa nchini Wezi Filipo amesema wana 100% ya Halima kushinda pambano hilo baada ya kumfuatilia na kujua udhaifu wa mpinzani wake.
Ushindi wa Halima sisi tuna 100%. Yaani hii mechi Sara Alex sisi tunaenda kupiga begi. Hii ni begi tunaenda kupiga. Yaani Alex wewe jiandae uko Sara Alex. Yaani wewe ni begi, yaani wewe unakuja kupigwa. Stumai Stumai, Jessica Jessica, huyu ni vunja bei. Yaani yeye kule alikutana na watoto. Sasa ndio maana wanasemaje, safari anakuja kukutana na Malkia wa Ulingo. Sasa subiri sisi tumuonyeshe.
Baadhi ya mashabiki wa bondia huyo wamesema mpinzani wa Vunja Bei anatakiwa kujiandaa kikamilifu kwa ajili ya pambano hilo.
Huyu bondia wetu tumemwandaa vizuri kabisa na yuko imara, na sio mara ya kwanza kuingia ulingoni, kwa hiyo yuko fiti. Kwa hiyo akipanda ulingoni na hakika sekunde ya tatu anamweka mtu chini. Sekunde ya tatu anamweka mtu chini, raundi ya kwanza sekunde ya tatu, hilo nakuhakikishia.
Hatulembi katika kupiga ngumi. Wadudu sisi tunakula senene nini, kama nyewe wadudu sisi tutawatafuna tu. Nyewe.
Sisi wadudu sasa tunawatafuta kinoma noma mwanangu.
Bondia Ali Mavunjabei kwenye karia yake ya ngumi za kulipwa nchini amepanda ulingoni mara 32 akishinda mapambano 16, akipigwa mapambano 15 akitoa sare pambano moja, wakati mpinzani wake Sara Alex yeye amepigana mapambano 9 akishinda mapambano 7 akitoa sare pambano moja na kupigwa pambano moja. Mbwana Shomari, Star TV, Dar es.